ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له، لا ند له، لا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، لا إله إلا هو. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، سبحانك ما قدرناك حق قدرتك، سبحانك ما قدرناك حق قدرك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Sayyidul Mawqif sasa hivi katika mazingira yetu ni kusikia neno maisha magumu, hali ni ngumu. Kila pembe ya dunia utasikia mambo ni mazito, kila wakati mtu anashtakia hali ngumu ya maisha, na kila siku ikipita afadhali ya jana. Hii kitaalamu na kisheria tunaweza tukaizungumzaje? Ulama wetu waliopita wametufundisha kwamba ma nazala bala'un illa bisababi ma'siyatin wala rufi'a bala'un illa bitauba. Hakuna maonjo yoyote, hakuna shida zozote zinazoshuka kwa wanadamu isipokuwa zina sababu zake. Hakuna tabu yoyote ambayo inawafika watu katika hii dunia isipokuwa imesababishwa na mambo fulani fulani. Na majanga hayo na tabu hizo na shida hizo haziondoki isipokuwa kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakutokei jambo kwa bahati mbaya, wala hakutokei jambo bila mpangilio, isipokuwa kila jambo linasababishwa na sababu.
Magumu kumalizika, kila kukicha yanakuja mapya, nayo pia hayo yana sababu zake. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume zinazosadikisha haya tunayoyazungumza, kwamba hakuna linalotokea isipokuwa limesababishwa na jambo fulani. Hadithi hii naomba uniazime masikio yako upate kukaa vizuri, unisikilize kwa makini. Ni bayan khumasi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pamoja na Muhajirin aliizungumza hii hadithi, lakini ukiitizama vizuri na kuichunguza vizuri utadhani kana kwamba alikuwa anazungumzia wakati wetu huu ambao sisi tunaishi. Alhadith rawahu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam al-Baihaqi ameipokea vile vile na Al-Imam al-Hakim, na nadhani pia katika Musnad al-Imam Ahmad. Hadithi inasema hivi, Mtume anawaambia Muhajirin, ya ma'shara al-muhajirina khisalun khams au khamsu khisal, enyi mkusanyiko wa Muhajirin, kuna mambo matano. In ibtulitum bihin wa nazalna bikum a'udhu billahi an tudrikuhun. Hayo mambo matano mtakapo miminiwa na kudondoshewa juu yenu, Mungu akakupeni mtihani kwa matano hayo, mimi binafsi mtume wenu namwomba Mungu msije mkayakuta wala mkayadirika, yasikukuteni. Yani annabiyu sallallahu alayhi wasallam huna yastaidhu billah taala An yudrika almuhajiruna alzaman alladhi sawfa yaqa'u fihi au taqa'u fihi alkhisalu alkhamsa. Mtume anamwomba Allah kwamba isifike wakati sahaba zake muhajirin wakaikuta hii zama, huu wakati ambao watamiminiwa, watatwangwa watu kwa mambo matano mazito. Ni mambo gani hayo ya Rasulullah? Anasema lam tazhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim alawja'u allati lam takun fi aslafihim. Moja. Wama lam tahkum a'immatuhum bikitabi llahi illa ju'ila ba'suhum bainahum. Mbili. Walam yanqusu almikyala walmizana illa muni'u illa ukhidhu bisinina wa shiddati almu'na wa jawri sultan. Tatu. Walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u qatratan min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Nne. Walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwan min ghairihim fayakhudhu ba'dha ma fi aydihim. Tano. Turudi sasa katika hadithi, tujaribu kusherehesha kwa lugha yetu ya taifa ili tupate kufahamu kiini na jauhar madhumuni ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hadithi hii tutafahamu ni kwa nini hali imekuwa ngumu, kwa nini yanatokea haya, kwa nini maisha yamekuwa magumu. Tutafahamu kutokana na hadithi ya Mtume, kwa sababu famu sharif la yantiqu anil hawa, Mtume hazungumzi mambo bure bure, hazungumzi kwa utashi, hazungumzi kwa hawa, kwa matamanio tu. In huwa illa wahyun yuha, maneno yake ni wahi, na anapozungumza mambo hayadondoki. Anasema mambo matano yakitokea, Mwenyezi Mungu awakinge nayo yasitokee kwenu. La kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim alawja'u walasqamu watta'un, fima ma'na alhadith allati lam taqa'u fi aslafihim alladhina madaw. Anasema jambo la kwanza kabisa, watu wakianza kuendekeza uchafu wakaufanya ikawa kama ni ada, ni kawaida kwao, wakaanza kufanya wazi wazi na kudhihirisha uchafu huo, hapo Mwenyezi Mungu atawaonja na kuwamiminia maradhi na majanga ambayo wenzao waliopita kabla yao hayakuwepo. Aid alkalama maratan ukhra, turudishe tena kidogo. Lam tadhhar alfahishatu walfahishatu huna bimaana zina walliwat. Ukiona katika hadithi pahala popote pamezungumzwa alfahisha, maana yake zinaa na liwat, uchafu huu ndio unaoitwa fahisha kwa mujibu wa nusus za hadith na Quran. Alfahisha ni uzinifu na uchafu wowote na dada zake zinaa unaoandamana na vitu hivi ambavyo vinatokea sana katika jamii leo. Sasa Mtume anasema vikidhihiri hivi au watu wakiyafanya haya mpaka wakayadhihirisha, hautodhihiri uchafu huo mpaka ukatangazwa waziwazi, kwa maana kwamba yani wakidhihirisha jambo hilo na wakilifanya waziwazi, yu'linu biha i'lanan, mpaka imekuwa ni kama matangazo. Wakifanya hivyo, fasha, kutaenea, fihim, katika jamii zao watu hao walioyatangaza maradhi hayo na kuyaweka wazi, al-aujau al-asqamu at-taun, kutaenea maradhi Kutaenea majanga, kutaenea tauni, maradhi ambayo lam takun fi aslafihim alladhina madaw, wenzao waliopita kabla yao, lam yaarifuha, hawakuyaona hayo, hawakuyasikia. Yani maradhi mapya mapya, yani mambo ambayo majanga yanapishana, kila moja linamshinda mwenzake, na taun na asqam na maradhi yenye kuwachukua watu kwa makundi makundi. Yote hayo yatatokea natija ya nini? Fi'lu alfahisha wa i'lanuha, kufanya uchafu ambao tumesema ni zina na liwat, na kuutangaza, yani kuufanya dhahir shahir. Utakubaliana nami kwamba haya mambo, yani ukiyashangaa wewe leo, mambo haya ya uzinifu na uliwat, watu ndo watakushangaa wewe. Yani wewe unashangaa, ni wewe ukishangaa kwamba haya mambo yameenea kiasi hiki, watu watakushangaa wewe kwamba yani wewe unashangaa. Ajabu sio kuenea imekuwa, ajabu ni wewe unaoshangaa kwamba haya mambo unayaona yameenea, yanapigiwa mbiu, yamevaliwa njuga, yamekuwa yanatangazwa dhahir shair, machafu haya. Mpaka tumezungumza katika khutba yetu ya moja iliyopita kuhusu World Cup inayoandaliwa huko Qatar, kwamba moja miongoni mwa shughuli shaghil zinazowashughulisha watu mpaka ile muntakhabat, zile timu za mpira zilizofika kule, ni kutangaza ushoga, kuona kwamba eti wananyimwa haki zao watu za kulitangaza hili, imekuwa limeingizwa eti ni katika haki za watu, ni katika huququ al-insan, kwamba mwache mtu atangaze anavyotaka, mwanamume amoe mwanamume mwenzake, mwanamke amoe mwanamke mwenzake, na iwe ni kawaida tu. Hili ndilo aliloliona Mtume huko akawa analizungumza kwamba lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat, ukidhihiri uchafu kwa staili hii, hata yu'linu biha, mpaka ikawa wanalitangaza, fasha fihim alaujau, wataonjwa kwa maradhi, wal asqam wataun, na matauni allati hayo wakiyatizama na kuyafanyia analysis hayo mambo yote, wanaona wenzao waliopita kabla yao hawakuwa nayo. Sasa leo kila maradhi yako katika wakati wetu, makubwa makubwa yasiyo na dawa, mabaya mabaya, mazito mazito. Hadithi ya Mtume amewahi kuzungumza hilo. Nambari moja. Nenda na mimi kidogo kidogo katika hii hadithi ya Bwana Mtume, na nakuhakikishia kama utatuliza akili yako utakwenda na mimi ruwaidan ruwaidan, utakuta kwamba haya yote aliyoyazungumza Mtume, mambo matano, qad adraknaha, sisi watu wa leo ndo tunaishi katika mambo hayo. Mtume ameyasema 14 qarnan min az-zaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam kayasema kabla karne 14, mwaka 1400 na kuendelea. Leo naishuha qad ammat wa tammat, yani hayakuenea tu bali yameota mizizi. Ikiwa kaumi Lut walikuwa wanafanya mambo hayo wanaume kwa wanaume, lakini sisi tumezidisha kwamba tunadai tupewe haki eti mpaka watu waoane. Wao wala hawakusema tuoane, sisi tunadai sasa imekuwa tunayaboresha, yani yale maasi tunayaboresha, tuyafanye kwa staili ambayo yatakuwa ni bora kuliko au yatakuwa yana nguvu kuliko wale waliopita walivyokuwa wakiyafanya. Moja hiyo. Walam tahkum a'immatuhum bikitabillah illa ju'ila ba'suhum bainahum, na viongozi wao watakao watawala enzi hizo au wakati wowote ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawazungumzia viongozi wakati huo, kwamba mtu akishakuwa kiongozi lakini akakiacha mgongoni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa hana kabisa haja ya sheria hizo. Na wakati mwingine wanasema Qur'ani imepitwa na wakati, hadithi za Mtume zimepitwa na wakati, dini imepitwa na wakati. Hatuhitaji mambo ya dini dini hapa, vitu kama hivyo. Nasema ikifika wakati viongozi wao wakawa hawahukumiani kwa kitabu cha Allah, Mwenyezi Mungu atajalia matatizo yao baina yao, yani wao kwa wao, juila ba'suhum bainahum. Umma utakuwa haushughuliki isipokuwa kila mmoja anashughulika na ndugu yake na mwenzake na mtu wake, na hili ndilo tunaloliona. Watu hawashughuliki tena na wale walioambiwa shughulikeni nao, tunashughulikiana sisi kwa sisi. Yani matatizo yetu ni baina yetu, shida zetu ni baina yetu, ugomvi wetu ni baina yetu, vita vyetu ni sisi kwa sisi. Anasema Mtume, ma lam tahkum a'immatuhum bikitabillah jaala Allahu ba'sahum bainahum, kama hamtokihukumu, hamtojivisha kitabu cha Mungu mkawa mnaishi according to that kitab, akhlaq zilizozungumzwa katika kitab, sheria zilizozungumzwa katika kitab, hukumu zilizozungumzwa katika kitab, hamjihusishi nyinyi Waislamu na hayo, na viongozi wenu wakawa wanakitupa nyuma ya mgongo wao kitu kama hichi. Anasema itafika pahala shida zenu zitakuwa nyinyi kwa nyinyi, vita vyenu vitakuwa nyinyi kwa nyinyi, mtakuwa mnashughulikiana kwa ubaya nyinyi kwa nyinyi, ba'suhum bainahum. Leo ndivyo tulivyo, jaala Allahu ba'sana bainana. Muislamu adui yake leo ni Muislamu. Mimi na wewe ndo tunapigana zaidi kuliko hata yule ambaye hahusiki katika haya mambo. Tunatafutana, tunatafutiana sababu, tunachukiana, tunakufurishana. Jambo la pili, ma lam tahkum a'immatuhum bikitabillah ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Alkhaslatu thalitha, kifungu cha tatu au jambo la tatu, walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almu'na wa jawri sultan. Itakapofika wakati watu wakaanza kufanya udanganyifu katika vipimo, yani mizani, kilo na mizani namna, yani kwa ufupi ikawa cheating imeenea katika biashara. Ikifika wakati huo watu wakawa si waaminifu katika kilo na mizani, katika vipimo vyao, katika mauziano yao, manunuzi yao, maisha yao ya namna ya masoko na maduka na biashara zao zinavyokwenda, kukawa hakuna uaminifu, udanganyifu ukawa ndio sayyidul mawqif. Allah anasema watu wakiishi hivyo, Mtume anasema ukhidhu bisinina, wataadhibiwa watu kwa kupewa ukame, wa shiddati lmuna au shiddati lmauna, na vile vile maisha kuwa magumu, yale mambo ya muhimu katika maisha, mambo ya msingi ya ambayo mwanadamu hiyo anayo yategemea katika kuishi kwake na maisha yake, yatakuwa ni mazito, ni magumu. Vile vya kumsaidia ili apate kuishi peacefully, ataishi in pieces. Kwa sababu gani? Katika biashara watu ni wadanganyifu. Naqasu fil mikyala, wamepunguza katika kilo, wal mizan, na mizani. Ni mara ngapi huwa watu wanarushiana clip za kuonyesha ule wenyewe wanauita uhodari, kwa sababu leo dhulma imekuwa ni uhodari. Ukiingia tu katika ofisi fulani, baada ya miezi mitatu ukaonekana umebadilika maisha yako, nasema bwana yuko smart kweli kweli, hajafikisha hata mwaka ameporomosha bonge la kasri pale, hajafika hata miezi 6 katoka na bonge moja la gari ya kifahari, hajafikisha hata mwaka ana nyumba 8. Kijana yuko smart au kijana yuko smart. Leo kila ukiwa mwizi unaambiwa uko smart, Ukiondoka pale umechukua tu mshahara wako, umeishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Jinga kweli kweli jamaa lile. Limekaa miaka 10 pale, limeambulia kigari kimoja na kijumba kimoja kule pembeni. Sijui halijaona wenzake namna wanavyoiba. Yaani watu wanakushangaa leo ikiwa wewe hutoiba na kuingia kati, lakini ukiiba unaitwa smart. Rushwa na nini, hivi vitu vyote vimekuwa sayyidul mawqif katika maisha yetu ya kila siku. Watu ndio wanaviona ni vitu muhimu, na mtu anavyofanya pale anaonekana hodari. Sasa angalia hili jambo la tatu limeenea. Biashara zetu ndo hivyo, hazina ukweli, hazina uaminifu, na ni alama za Kiyama. Mtume anasema itafika pahala, zama zitakuja, watu watakuwa wanakumbuka, katika family fulani, mtaa fulani, nchi fulani yupo mtu mwaminifu. Yani watu waaminifu, tauduhum biasabi'i lyadain, watu waaminifu wanahesabiwa kwa vidole. Mtaa fulani yuko fulani, mtaa fulani yuko fulani, mtaa fulani yuko fulani. Na ndio maana Mtume akasema awwalu ma tafqiduna, kitu cha kwanza mtakachokikosa katika dini yenu al-amana, uaminifu. Leo uaminifu imekuwa mtu bora bora. Mara nyingine unaenda kwa watu hata sio Waislamu unawaamini kuliko jamii yetu ambayo tumeingia katika udanganyifu na wizi na mambo kama haya. Kwa hiyo nalo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalizungumza kwamba watu wakipunguza katika mizani zao na kilo zao, ukhidhu bisinina, wataonjwa na kupewa adhabu ya kumiminiwa ukame. Ukame leo uko kila pahali, kumekauka. Wa shiddati lmuna, na maisha kuwa mazito, maisha magumu. Angalieni asbabu za maisha kuwa magumu. Wa jauri sultan, na sio hivyo tu, na viongozi wajeuri wasiosikiliza. Ukimwambia chochote, ukimweleza chochote, yeye ujeuri ndio akhlaki yake na tabia yake na guo lake, kibri. Yote hayo yatafika kutokamana na yale ambayo mikono yenu wenyewe inayachuma. Na Mwenyezi Mungu amesema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ufisadi umezidi na umedhihiri nchi kavu, pwani, kwa sababu ya yale ambayo yamefanywa na watu wenyewe. Alkhaslatu rabia, jambo la tano katika hadithi ya Bayan Khumasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u qatratan min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Na itakapofika wakati matajiri wao walokuwa na uwezo wa kutoa zaka wakazuia zaka zao wasifanye hivyo, basi Mwenyezi Mungu atawaonja kuwashushia kiboko kimoja cha nini? Cha kuzuia mvua zisinyeshe. Maji yatakauka, mvua hakutokuweko na mvua, na kama zitakuja basi sizo zile mvua za kutarajiwa kheri. Muniu qatratan minas samaa. Watu wana uwezo wa kutoa pesa, wa kutoa zaka, tena ni kidogo. Mali yako ifike nisab, nisab izungukiwe na mwaka. Yani nisab ni mali maalum ambayo inaweza ikanunua at least gram 85 ya dhahabu. Hicho ndo kiwango cha mtu kutoa zaka. Pesa inayoweza kufikia nisab hiyo ya kununua gram 85 ikizungukiwa na mwaka iko vile vile, utatoa robo al-ushr, robo ya 10 katika mali hiyo, 2.5% tu. Unagoma wewe tajiri, wewe mfanyabiashara. Na tukisema zaka si kwa lazima awe mtu tajiri. Unaweza ukawa unayo, labda ni pesa yako tu umeiweka ukasevu wewe kama mwanafunzi uko chuo kikuu, unapewa pesa, umesevu, ifika mwaka ikazungukiwa na mwaka, pesa ambayo inaweza ikanunua gram 85 ya dhahabu. Wewe ni mwanafunzi bado, unatakiwa utoe zaka. Umehifadhi pesa, unasema mimi mwakani nataka miaka miwili ijayo nioe. Umehifadhi pesa, pesa yako ni ya mahari, lakini maadamu imefika kiwango cha zaka, sheria inakwambia uitolee zaka, isafishe. Hasinu amwalakum bizaka, zikingeni biashara zenu kwa kutoa zaka, zisafisheni mali zenu kwa kutoa zaka. Ukitoa zaka unakinga mali yako na biashara yako. Ndio maana wale malaika wakija wanasema Allahumma ati mumsikan talafan, Allahumma ati mumfiqan khalafa. Ya Rabbi, anayetoa mpe badala ya alichokitoa, anayezuia mpe maharibiko. Wewe hujafikiria kwa nini unaharibikiwa katika biashara zako? Jitathmini, jipekue. Zaka unatoa, mara hiki kimeanguka, mara hili limefeli, mara hiki kimezama, mara hii imedondoka, mara huko kumeingia moto. Hebu jitathmini, unafanya wewe wajibu wako? Unatoa zaka kama inavyotakiwa? Unatoa zaka? Na wallahi lau matajiri wetu, wafanyabiashara wetu wangekuwa wanatoa zaka kama inavyotakiwa, usingempata maskini. Lakini kila tukiishi gap lile ombwe la maskini na matajiri linazidi kupa, matajiri wanazidi kuwa matajiri, maskini wanazidi kuwa maskini, na maskini wanakuwa wengi kuliko matajiri. Wenye uwezo ni wachache, lakini wasiokuwa na uwezo wamekuwa wengi. Kila mtu hana uwezo, ndio ufisadi unaenea, mambo yamezidi kuwa mabaya. Nini? Walam yuaddu zakata amwalihim au ma lam yuaddi zakata amwalihim, kama watu hawatotoa zaka za mali zao, zaka za mazao, zaka za mifugo, zaka za mali, zaka za biashara, zaka aina mbalimbali zitolewe zaka. Na kila tajiri lazima asome namna ya mali yake ataitoaje zaka. Uislamu ndo hivyo, yani kuna mambo Muislamu inabidi ayasome, hana mbadala wake. Maadamu wewe kila siku unatakiwa kuswali, Muislamu unatakiwa usome namna ya kuswali. Maadamu kila siku wewe unatakiwa ufunge kila Ramadhani, unatakiwa usome fiqh siyam, funga inafungwa vipi. Maadamu wewe Muislamu unatakiwa kuhiji, lazima usome fiqh alhajj. Maadamu wewe Muislamu unatakiwa kutoa zaka, lazima usome zaka niitoe vipi. Maadamu wewe Muislamu kuna jambo ambalo unaishi, biashara unafanya, lazima usome namna ya kufanya biashara. Haya mambo ni ya dharura, lazima uyajue. Kwa hiyo ukigoma kutoa zaka, wewe Muislamu, wewe tajiri, wewe uliokuwa na uwezo, Mtume anasema muni'u qatratan minas sama, fanyeni hivyo, lakini nami nitazuia mvua kutoka juu. Sasa je, tumejua sababu ya kunyimwa mvua? Je, mvua zinanyesha sasa hivi? Mvua hazinyeshi vile inavyotakiwa. Inanyesha siku moja inapiga, alafu basi hakupandiki kitu, hakuotesheki kitu, hakumezeki kitu. Ukame unazidi kutawala. Nini sababu ya kutonyesha mvua? Mtume anatuambia manau zakata amwalihim faaqabahum Allahu biman'i almatari min as-sama. Mvua imekuwa hakuna, muniu qatratan min as-sama. Lakini unaweza ukajiona ukajiuliza, mbona matajiri hawatoi zaka kama inavyotakiwa? Mbona wenye uwezo wamegoma kutoa zaka, lakini mbona na mvua zinanyesha wakati mwingine? Mtume anasema walaula albahaimu lam yumtaru, na lau kama si wanyama kusingenyesha kabisa, wasingepewa mvua. Kwa hiyo hizi mvua zinazonyesha huenda labda mdudu chungu, ndege, kunguru huko wamemlilia Allah wakamwambia, ya Rabbi la tuhlikna bima faala banu Adam, ya Rabbi usituangamize kwa madhambi ya hawa watu, ya Rabbi tupe mvua. Mvua ikanyesha kwa sababu yao, na sisi tukawa included katika maji hayo. Lakini kwa watu wanaonyima haki ya zaka, lam yumtaru, kama si wanyama hawa wasingestahiki hata kupata mvua. Jambo la nne. Jambo la tano la mwisho, walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi, siku watakapokata ahadi ya Mungu na mtume wake, wakaona kama hawana haja tena na kutekeleza lolote linalomuhusu Mwenyezi Mungu aliloamrisha na mtume akalitangaza. Wakifikia katika level hiyo, anasema sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim, Mwenyezi Mungu atawaadhib Kwa kuwaletea wale maadui zao, watakuwa wanawatesa, watakuwa juu yao, watakuwa washindi juu yao kila wakati. Tena fayakhudhu ba'dha ma fi aidihim, si tu wale maadui watakuwa juu yao, watachukua baadhi ya vitu ambavyo Waislamu wamevikamata wao ni vya kwao, mali zao, ardhi zao, misikiti yao, majumba. Kuna vitu maadui zetu leo wamevihodhi wao. Mfano mdogo tu ni Baitul Maqdis. Mfano mdogo tu ni vita vinavyoenea Gulf kule Iraq, namna watu walivyoenea wakafanya ufisadi, Afghanistan na pahala popote katika walipokuwa Waislamu, utakuta tharawatul Islam au tharawatul muslimin, tharwatul muslim tunhab, mali yake, utajiri wake unaporwa. Haya yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masikitiko makubwa aliyoyazungumza, adraknaha wa nahnu naishuha, hatman tumefikia wakati wake. Kwa hiyo tusitafute sababu za maisha kuwa magumu, tusahihishe haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza katika hii hadithi, na tutakwenda kupata msamaha wa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati wote ukirudi, basi yeye yuko tayari na anakusubiri kwa hamu. Kwa hiyo tuliokuwa tunanyima watu zaka, tutoe zaka zetu. Tuliokuwa tunavunja ahadi ya Mungu na Mtume, turudi kwa Allah. Tuliokuwa tunafanya uchafu, maasi mbalimbali, turudi tuombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tusamehe makosa yetu. Tuliokuwa hatukitaki kitabu cha Mungu tunakitupa, hatuhukumiani kwa hicho, turudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliokuwa wezi wa kupunja katika vipimo na biashara, hatuna uaminifu, turudi. Tukirudi na Mwenyezi Mungu naye atarudisha zile huruma zake na wasaa ambao alikuwa ametuahidi, na kila kitu kitakaa pahala pake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.